Well, taarifa kutoka huko mjini Instagram tunaambiwa kwamba meneja wa Diamond Platnumz ama bosi wa Diamond Platnumz Sallam SK maarufu kama Mendez bana amenunua ndege au anamiliki ndege. Sijajua sasa itakuwa ni ndege ya timu au ni yake binafsi, lakini hata kupitia Instagram page yake na hata Insta story yake Mendez bana ameposti hiyo ndege akaandika "I own myself", yani ni kwamba anamiliki yeye peke yake. Unaona? Sasa mambo ni mengi sana baada ya hiyo kupost, na unafahamu kwamba yeye ameposti mara tu baada ya Harmonize kutoa ngoma yake ya Attitude ambayo ni video sasa, kwa sababu unaona kabisa Attitude audio ilitoka asubuhi mapema kabisa, kasubiri masaa machache yapite, then I drop ngoma au I drop video ambayo nayo imeshika kasi na ina spidi si ya kawaida. Sasa watu wanasema kwa namna moja ama nyingine hawa watu wameona kwamba huu muda ndo wa kuingilia kati, yani kwamba ya kuleta kiki zao za ndege ili waweze kufanya nini, kuficha ama kufunika wimbo wa Harmonize, kwa sababu sasa hivi hii Attitude ndo habari ya mjini, kila sehemu watu Attitude. Ukiangalia video imetoka jana tu, kwa kuna ile kuchambua chambua, watu wanaenda kuitazama ili wajue ni kitu gani na kitu gani ambacho kimefanyika. Kwa hiyo mtu ukitaka ili zimwe hilo, basi unakuja na lako, na ndio maana hata I mean hata Diamond Platnumz alivyoenda kule South Africa watu wakasema jamani, ina maana umeona sasa hivi ndo uanze na wakina Tiffah ili kila mtu upepo wake apeleke huko, wakati unajua kabisa Harmonize katutangazia kwamba Ijumaa yeye ata drop ngoma yake, alafu yeye kwa kina Tiffah kule alienda usiku wa Alhamis kama sikosei. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana, watu wakawa wanahisi chochote anachokifanya Diamond Platnumz ama chochote kinachofanya Team WCB ni katika hali ya kufunika plani zake Harmonize, lakini ndo hivyo bana, Harmonize bana ngoma yake inafanya vizuri sana, audio pamoja na video. Sasa kabla sijazungumzia kuhusiana na Harmonize, ngoja nikurudishe kidogo kwenda kwa Sallam SK. Sallam SK bana ameposti picha akiwa ndani ya ile ndege, then akaandika "I own myself", akaweka pale ile 100% au 100, akimaanisha kwamba ni 100% au ni 100 kwa 100 kwamba yani hiyo ndege ni yake peke yake. Watu wengi sana wakacomment, alikuwepo pale Babu Tale akasema ulete hii kitu pale Mkuyuni. Sallam akamwambia tengeneza kiwanja kwanza mheshimiwa. Unafahamu huyu Babu Tale ni mbunge wa kule Morogoro. Lakini Danzak akamwambia rubani nipo. Sallam akamwambia situshaongea kaka. Kuna Aunty Ezekiel aka comment pale akaandika tajiri Mendez. Kuna Professor J akaandika noma sana Mr Manager. Lakini kuna wengi sana ambao hapa, kuna huyu Edok Mwembe akasema Mendez top boss top man. Mkubwa Fella akasema basi lete damu mwanangu Mendez. Comment nyingi sana watu wamempongeza, lakini muda huo huo, kwa sababu sasa hivi ni masaa 11 ambapo tangu aposti muda huu hapa ninaozungumza, lakini katika masaa hayo hayo ambayo yeye Sallam aliposti hiyo picha ya ndege na hata kupitia kwenye Insta story yake tukamwona Diamond Platnumz akaposti alhamdulillah. Yani muda huo huo hajapishana sekunde wala lisaa wala nini, muda huo huo baada ya Mendez kuposti vile, Diamond Platnumz naye akaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujajua amemshukuru kwa lipi, labda ni hiyo ndege ambayo imefanya nini, imenunuliwa ama aliyoitambulisha Sallam SK kama bosi wake, kama meneja yake, kwa sababu kitu chake na maana lazima kitatumiwa na wote. Sasa huku mashabiki kwa namna moja ama nyingine wamehisi labda huenda wamefanya hivi kwa ajili tu ya kumkandamiza nani Harmonize, kwamba kiki sana kiki sasa hivi kwamba ihamie kwa nani, kwa Mendez na timu ya WCB nzima kwa ujumla, yani sio tena kwa Harmonize. Kama Kerma Story akamwambia Harmonize wamepaniki, eti leo ndo wameona waje na kiki ya Diamond Platnumz kununua ndege. Alikuwa wapi siku zote? Mnadhani ndege ni kila kitu anamiliki, kila mtu anaweza kumiliki ndege? Haya, panda sasa tuone, mbona umeenda South na ndege za watu? Mtu unaishi nyumba ya kupanga, utoe hela ukanunue ndege. Danganyeni mashabiki zenu, sio sisi. Unajua gharama za kuitunza ndege kwa safari gani kwanza ya kwenda Madale au bilioni 60 za hasara kila mwaka utaweza? Mjini kila mtu ni attitude. Kwa unaona kabisa kwamba yeye ni kama ameripoti kwa Harmonize kwamba umeona wenzako wamepanic, ila maana wamepata mhaho mpaka akatuletea habari za ndege. Na ni kwa nini iwe kipindi hiki? Na maana hiyo ndege wamesuka kuinunua jana au juzi, au ni kwa sababu tu wanataka yao yafanyike ili yako yeye afanye nini, yazimwe? Na wana pesa gani za kumiliki ndege na kwa safari zipi za kutoka hapo kwenda Madale? Kwa unaona kabisa ni utimu ambao upo hapa.
Kwa namna moja ama nyingine, huku team WCB wanampa hongera sana Mendes, lakini wanafurahia kwa ajili ya mafanikio haya, sababu mpaka kufikia hatua hiyo ni kwamba tayari umeshapiga hatua, tayari umeshawaacha wenzio nyuma, kwa sababu kumiliki ndege si kitu cha mchezo. Kama ni kweli haya yanayozungumzwa, sema tu muda ambao sasa wamezungumza tayari limegongana na jambo la Harmonize, ndio maana watu wengi sana wanafikiria huenda basi wamelifanya hivi kwa ajili tu ya kumstopisha nani ama kwa ajili ya kumfelisha Harmonize. Lakini Harmonize kwa wakati mwingine ama kwa upande mwingine huku amefanya sherehe kwa namna ambavyo mapokezi ya Attitude yalivyokuwa, yeye mwenyewe hakutarajia. Hata alivyokusogezea habari ile ya kuhusiana na audio, huenda yeye hakutarajia, kwa sababu audio ndani ya dakika 44 ilifikisha viewers 100,000. Unaona, ndani ya masaa 7 ilikuwa na viewers 330,000 na ndani ya masaa 6 ilikuwa na viewers 200,000 na sasa hivi ni masaa 23 na I mean inaelekea siku moja tayari ipo kwenye viewers 600,000 na kwa unaona kabisa, na video hapa ilikuwa ndani ya dakika 55 tayari ina viewers 100,000. Kwa unaona kabisa audio na video ndani ya lisale moja tayari ilishafikisha, tena tayari lisale moja halijatimia tayari ilishafikisha viewers 100,000, namna ambavyo mapokeo yalivyo. Na muda ambao nilikwenda kucheki mimi viewers ni kama masaa mangapi? Muda ambao nilienda kuangalia mimi ilikuwa ni masaa 23, audio ilikuwa na viewers 610,000, lakini video ya Attitude ndani ya masaa 13 ilikuwa na viewers 586,000. Kwa unaona kabisa namna ambavyo ngoma zinaenda, na ndio maana watu wanasema huenda hawa wanakuwa wanachanganyikiwa kwa hii kitu kutokea wakutarajia kabisa, na kama unavyoona kabisa kama kuna vita. Lakini pia kuna watu wamekumbushia ile Rolls Royce ambayo Diamond Platnumz aliitambulisha kipindi cha nyuma kidogo, gari ambayo ni ya gharama kubwa sana, alafu pale ilikuwa imeandika Platnumz, yani pale kwenye jina gari haijaandikwa nanilia, imeandikwa ile Platnumz kwa maana ya kwamba ni gari ya Diamond Platnumz. Watu wakasema jamani, jamani, hivi Diamond kweli ameweza kumiliki kitu cha aina, lakini mpaka leo hii kweli kabisa hatujawahi kuiona tangu kipindi kile. Sasa watu baada ya hiyo ndege kutokea, watu wakasema hapana jamani, haya mambo haya, watu wamejikumbushia kutoka kwenye maktaba, mbona ile imekwama wapi au imeyayukia wapi? Na walishasema wameshalipia kila kitu, imebaki tu kuletewa, lakini mpaka sasa hivi masiku yanapita, unaona, na mwaka unakaribia, hatujaona kitu chochote ambacho kinaendelea, unaona. Na sasa hivi mmeanza tena kutuletea ndege. Je, tutaiona kweli ama ni mapicha picha tu kwa ajili ya kuzima kazi za watu? Hivyo ni vitu ambavyo vinaongelewa. Of course hii gari hata mimi nilikuwa nimeshaisahau, lakini watu wale ambao wana ni wakumbukizi ama watu wa kufichua mambo tayari wameshafichua na hili na kusema kwamba yani design fulani hivi kwamba haya mambo tumeshayazoea. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi hii baada ya Mendes kuitambulisha hii ndege yake. Mambo mengi sana yamekuja, watu wengi sasa wameweka utimu na mambo mengine kama hayo, kusema kwamba hawa watu wanataka tu kuzima ile. Mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi? Huenda huu ndo muda sahihi ama ndo tarehe ambayo alipanga basi tuweze kupost, ila ndio hivyo mambo yamegongana, hatuwezi kuzungumza sana kwamba yani ni kwa sababu ya Harmonize ama ni vipi, japokuwa ushindani lazima uwepo, lakini ndo hivyo, kila mtu sasa hivi anafahamu kwamba Attitude ndo habari ya mjini. Kama haujaitazama basi kimbia pale mjini YouTube kwenye channel yake Harmonize utapata kusikia audio, lakini pia utapata kutazama video namna ambavyo amefanya humo Harmonize pamoja na Awilo Longomba, lakini pia bila kumsahau H Baba. Na yote niliyozungumza hapo, ruksa kutoa comment yako, mtazamo wako ni upi baada ya Salam kutupostia ama kutuonyesha hiyo ndege yake, alafu at the same time Diamond Platnumz akaandika alhamdulillah kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu. Je, anashukuru kwa lipi? Kwa hiyo ndege ama ni vipi? Uta drop comment yako kuniambia na wewe unahisi kwamba wamefanya hivyo kwa sababu ya Hamo au ni vile tu tayari muda wao ulishafika wa kufanya hayo. Uta drop comment yako na sitapita nalo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana la ziada ni kutakia.